Na amezungumza mambo makubwa matatu, na mimi ningeliomba sana Watanzania kwanza wailinde hilo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyelianzisha hapa kwetu, na zaidi tuwalinde na kuwaheshimu wabeba maono ambao Mwenyezi Mungu ndiye huwainua na kuwapaka mafuta, ili pia kuweza kuwaambia mataifa yote kuhusu thamani ya nchi ya Tanzania. Na jambo la tatu la muhimu sana ni kwamba tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia amekuwa akiheshimu sana imani na dini zote Tanzania. Na kwa mantiki hiyo tuna jukumu kubwa sasa sisi la kutotengana kwa imani zetu, na baadaye tulijenge taifa moja linaloweza kuwa taifa lenye maendeleo na lenye watu wanaomcha Mungu. Na mwisho amehitimisha kwamba tujitahidi sana kuzalisha kwa haki ili sasa taifa letu liendelee kudumu, kwa sababu tusipozalisha kwa haki kinaweza kuwa ni chanzo cha kupoteza hii amani unayoiona leo. Amani ili iweze kudumu lazima tuulinde upendo, lakini zaidi pia tuweze kulinda rasilimali zilizopo na kumtukuza ama kumtanguliza Mungu mwenyewe.
Asante. Wakati baba halisi anaongea alisema kwamba Musa wakati ule anaongoza wana wa Israeli ni kwamba alikuwa akinyanyua mikono, basi wa jeshi la wana wa Israeli linapiga wale maadui. Lakini walipokuwa wakishuka moyo au wanamlaumu Musa, basi lile jeshi lilikuwa linashindwa, badala yake wana wa Israeli walikuwa wanapigwa. Sasa hapa Tanzania ambacho ni chanzo cha baraka, na tunajua ni lazima tumuinue ili mikono yake isilegee, Tanzania liwe na amani. Sasa je, wewe kama mkuu ambaye leo umefika hapa, unawaambia nini Watanzania kwa habari ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza lazima tufahamu kwamba Mheshimiwa Rais wetu ndiye aliyebeba sasa maono ya kulifikisha mbali taifa letu, kama alivyokuwa amepewa maono mzee wetu Julius Kambarage Nyerere, lakini pamoja na marais wengine wote ambao wameweza kufuatwa. Sasa unapokuja kusoma maandiko unamuona Huri pamoja na wenzake wakimnyanyua mikono Musa ili sasa mikono yake endelee kunyoka na kupokea baraka ya Mungu, na ndipo ushindi sasa ulipopatikana. Mfano huo ni mzuri kwamba Tanzania tunapaswa sasa tumsaidie kwa yakini na tumsaidie vizuri Mheshimiwa Rais wetu kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa kujituma, lakini zaidi pia tukiwa na hofu ya Mungu, na kwamba pale ambapo tunadhani rais anapaswa kusaidiwa, sisi tumsaidie na sio kukaa na kulaumu, kumlaumu, na wakati huo huo tukipoteza zile nafasi na sifa ya kama mwanadamu tulioumbwa kwa ajili ya kutoa msaada kwa mwanadamu mwingine. Tujue kabisa kwamba rais sio Mungu, ni mwanadamu kama sisi, lakini na yeye anahitaji pia busara zetu, hekima zetu, msaada wetu, na sisi vile vile tunamhitaji yeye Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukikaa kumlaumu Mheshimiwa Rais si jibu hata kidogo, na hata tukiendelea kufanya hivyo, maana yake tunaweza kukuta kwamba taifa letu linapoteza maendeleo yake. Baadaye Mheshimiwa Rais atachoka, atakata tamaa na atashindwa kulifikisha taifa letu pale panapobidi. Hiyo ni muda mwafaka wote Waislamu wote katika taifa na hata wasio na dini kumshika mkono Mheshimiwa Rais ili tuweze kuvuka na taifa letu mahali palipokusudiwa.
Nakushukuru sana mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya ushirikiano wako. Karibu tena tena pamoja na Watanzania wote. Asante sana.
Asante sana. Asante.